Nyingine nakwenda kukufundisha kwa habari ya kitu kimoja wanaita scale. Sasa scale ni nini? Scale ni kwa kifupi ni mfululizo wa hizi noti zako zikiwa katika mpangilio maalum. Sasa na scale ni kitu kimoja cha msingi sana kukijua kwa sababu nyimbo yoyote utakayopigwa imeundwa na scale. Sasa nataka nikupe namna ya kutengeneza scale ya ufunguo wote, si ndio? Sasa ili uweze kutengeneza scale, nataka nikukumbushe kitu kimoja nimekwisha kuelekeza hapo nyuma kwa habari ya whole step and half step au tone and semitone, hatua nzima na nusu hatua. Ukishazijua hizo utaweza kutengeneza scale yoyote, sawa? Kanuni ya kutengeneza scale ipo hivi. Yaani utaanza, utatembea hatua nzima moja, utatembea hatua nzima ya pili, alafu utatembea nusu hatua. Mpaka hapo nikimaanisha nini? Mfano tupo kwenye C, si ndio hapa, si ndio C? Yaani nikianza kwenye C, ukitoka hapa kuja hapa, hii wanaita hatua nzima. Ila kutoka hapa kuja hapa ni nusu hatua. Na nimekuambia ili kanuni ya kutengeneza skeli, unatembea hatua nzima mara ya kwanza, unatembea hatua nzima mara ya pili, alafu unatembea nusu hatua. Yaani nikianza hapa natembea hatua nzima, nitatoka hapa nusu hatua hapa. Hapa ni nusu hatua, ni hatua nzima. Kwa hiyo nimetoka hapa nimekuja hapa. Tena natembea hatua nzima mara ya pili. Hii mara ya kwanza. Mara ya pili nitatoka hapa, nitapita hapa, nitakuja hapa. Kwa hiyo scale yako ya C itaanza hapa, itakuja hapa, itakuja hapa. Alafu nimekwambia unatembea tena nusu hatua moja hapa. Usimuone mwenyewe, nimeanza moja, si ndio? Nimetembea hatua ya nzima ya kwanza, nimetembea hatua nzima ya pili, alafu nimetembea nusu hatua. Kinachofuata unatembea hatua nzima mara tatu. Yaani nimeshia hapa, natembea hatua nzima ya kwanza hapa, hatua nzima ya pili, hatua nzima ya tatu. Alafu unamaliza na hatua nusu moja hapa. Kwa naanza taratibu. Natembea hatua, naanza moja, hatua nzima ya kwanza, hatua nzima ya pili. Natembea nusu hatua moja. Kwa scale yako ya C itaundwa na kitu kama hichi. C D E F G A B C. Ni kanuni rahisi sana. Hii kanuni utaitumia kwenye key yoyote. Mfano mwingine nakupa. Naanza kutembea kuanzia kwenye G. Hapa nilikwambia ni G kama unakumbuka, si ndio? Kanuni ni ile ile. Nimekuambia natembea hatua nzima mara mbili afu nusu hatua. Naanza hapa. Hatua nzima ya kwanza, hatua nzima ya pili. Alafu unatembea nusu hatua hii hapa. Ko 1 2 3 4. Umeelewa? Alafu nimekwambia unatembea hatua nzima nyingine ngapi? Tatu. Nikianza hapa 1 2. Hapa panachanganyaga wengi. Hapa ni hatua nusu, hapa ni hatua nzima. Sawa? Ya tatu ni hii hapa, afu namalizia nusu hii hapa. Narudia. Naanza hapa, hatua nzima ya kwanza, hatua nzima ya pili. Natembea nusu. Hatua nzima ya kwanza, ya pili, ya tatu, nusu. Kwa scale ya G itaenda 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ni ile ile inajirudia, wanaita octave, si ndio? G na G. Hapa ndipo scale yako ya G umeifanya. Nikuonyesha mfano mwingine wa scale. Kwa hiyo nikishika hapa, hapa ni E, C D E. Kwa hii hapa ninaita E flat, si ndio? Kanuni ile ile, usihangaike kujua si nitashika nini. Unaanza, si ndio? Hapa utatembea hatua nzima ya kwanza. Nikihesabu hapa, hatua nzima ya kwanza, hatua nzima ya pili, alafu nitatembea nusu. Hii hapa hatua nzima ya kwanza, alafu nakuja natembea hatua nzima ngapi? Tatu. Naanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu namalizia nusu. Kwa E flat itakuwa Si ndio? Nadhani kwa habari ya scale umenielewa. Sasa nikuja nikupe mfano mwingine wa F. Hapa ni C D E F. Kwa F si ndio hii hapa? Kwa scale ya F nitaanza hatua nzima, nimekwambia natembea hatua nzima mbili kwanza. Hatua nzima ya kwanza, hatua nzima ya pili. Alafu natembea nusu hatua. Hii hapa. Alafu unakuja natembea hatua nzima ngapi? Tatu. Sasa kwa hatua hii tuliofikia ni hatua moja kubwa sana tumepiga. Kwa ushauri wangu, hapa tulipofikia jaribu kurudi nyuma kurejelea yale ninayokufundisha. Cha msingi kushika, ukielewa kwa habari ya hatua nzima na nusu hatua itakusaidia sana. Yaani full step and half step. Na hizi scale zote. Ili tutakapoendelea mbele huku itakuwa rahisi kwako kuelewa. Hautaona una vitu vigumu sana. Kwa kama hujaelewa hapa, rudi nyuma kwenye video yako na ujaribu wewe kutengeneza zingine. Kwa mfano nimekupa kanuni ya kutengeneza scale. Nimekuonyesha chache. Jaribu sasa na wewe kutengeneza scale zingine kwa key zingine, si ndio? Nimekuonyesha kwenye C, nimekuonyesha kwenye F, nimekuonyesha kwenye G, nimekuonyesha kwenye E flat. Sasa na wewe jaribu kutengeneza kwenye key zingine kama D, E na zinazofuata zingine. Ukiweza itakusaidia wewe hata mbeleni kutokuwa yani umefungiwa kwenye key moja. Unakutaga kuna wapigaji wengine anapiga ufunguo mmoja. Nikizungumzia ufunguo nafikiri kama utaelewa nitakueleza baadaye nini namaanisha nikizungumzia ufunguo. Kwa hiyo ukielewa sasa hapo utakuwa na uwezo wa kupiga ufunguo wote ule, kwa sababu ili uweze kupiga ufunguo wote ule lazima ujue scale kwanza ya ufunguo unapoimbia. Kwa ukiweza itakusaidia sana mbeleni.